Piga shindo, piga shindo moja Dar es Salaam.
Juu ya hili.
Lakini wana Yanga waamini kwamba Celta Vigo wanakuja. Ama Yanga anaelekea Hispania.
Sijajua. Tutaelekea, ipo timu moja ambayo insha Allah, ingawaje sipaswi kusema hii, lakini ngoja tu niligusie.
Ndio.
Timu moja baada ya La Liga hii itakaposaini mikataba na nini, lazima watatupa timu moja as a pilot start wa hili jambo, yani as a pioneer, kwamba bwana huu mtafanya interchange ya hivi na vile hivi na vile. Kwa hiyo tutakuja kulizungumza hiyo timu. Inaweza kuwa ni Celta Vigo, inaweza kuwa ni Sevilla, inaweza kuwa ni Real Madrid, ama inaweza kuwa Barcelona. Kwa hiyo ni vile ambavyo inapangwa na wenyewe wanavyotaka kufanya na namna ambavyo wanataka kutusaidia kufikia kile ambacho tunakitaka. Lakini haya yote haya yatafanikishwa kwa matakwa ya viongozi wa matawi, mashabiki na wanachama wa Young Africans kwa wao wenyewe. Baada ya ule mchakato mzima kukamilika, umemsikia mwenyekiti hapo, ngoma itarudishwa sasa kwa viongozi wa matawi, itapigwa mkutano mmoja sasa, bwana, twendeni kwenye mabadiliko. Kwa hiyo hapa watu wajue kabisa we need changes. Kama hakuna changes haitoweza kuendelea, itatuta pass time tu.
Wewe ni moja kati ya watu ambao wanaonesha una uumini katika uongozi mzuri. Nikinazungumzia ndani ya Yanga. Uongozi mzuri unaowajibika. Wakati mnakwenda kucheza na Simba kulikuwa kuna dau ama motisha ilitolewa kwa ajili ya wachezaji endapo watapata ushindi. Walipopata ushindi ikaja maneno tena kutogawana vizuri. Uongozi ulienda wapi katika mgawanyo wa kile kitu ambacho wachezaji walipambania?
Hilo engineer alishalijibu hilo swali.
Watanzania wanataka kumsikia Nugaz sasa.
Alishalijibu na alijibu straight to the point. Nataka nikuulize, mtu ambaye yuko nyumbani na wewe, ukiwa kuna bonus imetoka, nani apewe kwa ajili ya kufanya kazi?
Wote.
Sasa tofauti. Hiyo sio bonus, sasa ni msaada.
Aliyeko kazini, ngoja niseme hiyo.
Anayefanya kazi ndo anayepewa bonus. Na wale walikuja tutokea mwanzo. Tokea mwanzo walisema kwamba watakaocheza na watakao kuwa wamechaguliwa na mwalimu kuingia kempu, hii ndo itakayo wahusu.
Na
Ilishakuwa na mwalimu kwamba
Watakaochaguliwa tu.
mwalimu ana tabia ya kuchagua kikosi chake cha watu 18.
bwana sisi wako tatu tu, kwa bwana nitaingia na kempu na wachezaji hawa 22 ambao atakuwa ni David Molinga Falcao, Tariq Seif Kiakala, sijui fulani ana mention pale. Alafu then wakaingia wale baada ya kushinda, ikawa katika mechi ile wamecheza 13 kama sikosei. Kwa sababu substitutions zilikuwa mbili. Nakumbuka ya Kevin Yonda ni Vidic na alitoka Bernard Morrison aliingia siku ile yetu sisi na Mikia.
Ndio.
Nakumbuka substitutions zilikuwa mbili au tatu.
Ndio, mbili.
Kwa hiyo ikaenda lile fungu mwalimu akachukua, zilikuwa nne. Tatu yani, kwa hiyo 11 jumlisha 3 ikawa 14 na mwalimu 15.
Ndio.
Kwa hiyo milioni 150 ikaenda hivyo. Iliyobakia 50 wakagaiwa sawa sawa, Kasolo Redburden pamoja na Boniface Mkwasa Master. Kwa hiyo Luke Eymael aliingia kwenye first pattern kwa sababu ni kocha mkuu. Kwa hiyo mgawanyo wake ulikuwa ni 10 million as per player ambao wamecheza 90 minutes, hata yule ambaye amekuwa substituted. Lakini waliokaa bench na ambao walikuwa kempu waligaiwa equal amount.
Sawa. Hichi kilichotokea msimu huu kwa Yanga kusajili, wakaondosha, wakaingiza watu wengine. Sasa hivi kuna semekana ipo mikakati ya kusuka upya kikosi. Mko wapi sasa?
Kwanza Mungu akijalia insha Allah tunakwenda kufanya Yanga iwe attractive and competitive, yenye kuvutia na yenye uwezo wa kushindana.
Ndio. Ndio.
Hilo nakuhakikishia. Kwa hiyo kwa local wapo inshallah na international watakuwepo, watusubiri dirisha lifunguliwe.
Na
Ila niamini mimi tutakuwa timu bora kuliko timu yote Bongo na hata Eastern Central Africa. Take it from me.
Mwamnyeto tayari.
Sijui.
Turudi katika swala la Hamud.
Mbona unanitoa bana?
Sawa sawa.
Mwamnyeto tayari.
Sijui.
Unasikia muonekana Tanga. Sasa tuambie kwamba ulienda nyumbani ama hiyo ndio kwa sababu Tanga ni nyumbani, wataja nimekuja nyumbani tu.
Sasa mimi Tanga nyumbani, Tanga kwetu. Tanga kwetu.
Ndio.
Lakini huyu si mtoto wa nyumbani.
Ndio.
Nugaz una mudu, nenda huko.
Basi mbona alivyoenda na Nyaishozi hujasema kwamba nimeenda Bukoba, kwamba nimeenda Kagera Sugar kuongea na Mecky Maxime?
Mkoa kwani
Mbona hujasema?
sasa Tanga nyumbani.
Na Bukoba pia nyumbani.
Tanga nyumbani.
Alafu
Kuna kizingiti kinakubeba hapo.
chocho.
Tanga nyumbani na Bukoba nyumbani. Sasa wewe watakaje?
Sawa.
Tuanzie ya Tanga hivi, chochoro nyingi unazijua pale Mkwakwani wapi nini unaingia.
Mara umeingia mama kuna saba, kuna matukio kumeingia Sarari.
Hebu majani mapana nini, hebu malizana hii na Mwamnyeto.
Ikifika wakati na usajili dirisha itakapofunguliwa, naamini kabisa moja ya kituo ambacho tutakuwa na tunavyoendelea kuwa bega kwa bega ni Times FM. Kwa hiyo ushirikiano utakuwa ni ule ule tena, tutazidi kuuboresha na itakuwa habari yoyote exclusive ikishatoka Yanga watafuata ninyi, mtakuwa ni daraja la kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima bera watu wajue. Lakini kikubwa pia Young Africans Sports Club jarida linapatikana, lakini ukifika pale utanawa mikono kwa sekunde zisizopungua 20, utasanitize ndio unaingia ndani ili kuepusha, na hakikisha ukija umevaa nini? Barakoa. Hutaruhusiwa bila kuwa na barakoa. Tuwalinde wakina dada ambao wapo pale, tuilinde jamii dhidi ya ugonjwa wa corona COVID-19.
Nikajua
Kwako ambao unao wakuja kuipandisha brand ya Yanga, wewe unakupa tabu ama unaweza kuzungumziaje?
Sijawahi kufikiria kupambana na mtu, sishindani na mtu yoyote. Ila I know my quality. Mimi na trophy 7 za mtangazaji bora. Kwa hiyo mimi ni bora kuliko yoyote ambaye tutakutana naye tu katika hiyo sehemu ambayo nitakaa. Na ndio maana unaweza kukuta mimi yupo mwingine ambaye tuko naye sehemu moja au hivi, lakini unasema kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Ile ni quality ya mtu mwenyewe pia. Lakini mimi huwa sinaga ushindani sana. Mimi sinaga ushindani sana kwa sababu huwa kikawaida huwa nashinda tu. Kwa hiyo mimi nitakachofanya ni concentrate na cha kwangu. Alafu hichi ndio kitanipa matokeo.
Wewe na yeye nani bora?
Mbora ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu.
Okay.
awali Nugaz, tunafahamu kwamba ulikuwa ni manager wa Hamoud ambaye sasa hivi anakipiga ndani ya Mtibwa Sugar.
Mbora wewe.
Mwanamichezo sasa hivi anahitaji kufahamu bado ni meneja wa mchezaji huyo ama la?
Unajua unapopata ndio maana wale ambao hawalijui watapata tabu sana.
Ndio.
Mimi nina wachezaji 13. Wachezaji 9 wako ligi kuu Tanzania bara. Mmoja yuko Al Ain ya Qatar, mmoja yuko Bujumbura Burundi, na mmoja yuko Malawi. Na mwingine yupo lakini alikuwa anacheza ligi ambayo si nzuri sana kwenye visiwa vya Cyprus. Kwa hiyo wapo hawa kupitia mimi ndo sipendi kukaa mbele. Sometimes it's better to lead from behind. Kama nahodha mashua si inatangulia lakini yuko nyuma na inakwenda. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya hivyo na nitaendelea kufanya kwa sababu football iko ni passion yangu, na wapo ambao hapa Tanzania ambao na walid na pia ila sijajiweka mbele. Kwa hiyo tunachokifanya bwana timu fulani nimekutaka, basi ukifika sema hivi. Wakikuuliza swali hili sema hivi. Si mimi sishiriki kwenda kumsainia mchezaji mkataba sijui nini. Na nafanya kama meneja rafiki.
Okay.
Lakini yule ambaye anasimamia yuko mtoto mmoja ambaye kupitia sisi as Nugaz as manager na pia vile vile kupitia swaiba wangu Cambiaso Sports Management, pia mimi nimbo pale nasimamia ile pia, in case you don't know. Yupo mtoto mmoja ambaye tulimpeleka sehemu baada ya kuona mzazi wake yule mtoto akashaanza kufanikiwa, anataka kusajiliwa sasa rasmi, akaweka kama tamaa fulani.
Kulikuwa na mkataba.
Mikataba ipo.
Sasa mzazi hawezi kuingilia kama watu washa saini.
Sasa akasema hamna mkataba wa chini ya umri wa miaka 18 kisheria.
Si lazima awepo third party wa kusimamia.
Kuna makubaliano ya kumsimamia. Kwa hiyo tulichokifanya ni kurudi, ni ku step behind yule tukamwacha. Kwa hiyo kule ile timu ikamwacha na sisi tukamwacha, kwa hiyo ikabidi atoke kutoka Ufaransa arudi Dar es Salaam.
Nyumbani.
Kwa hiyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa huyu Humudi ama yoyote ambaye namlide, chochote kinaweza kutokea. Yupo, niko naye, siwezi kumwacha. Kwanza Humudi mimi nampenda. As my young brother. Humudi kwangu mdogo.
Hapo kwa Humudi hapo hapo lile sakata lilotokea KMC. Ya mpaka lilivyotokea kwa kama meneja, ulitumia njia zipi kuhakikisha kwamba unamtuliza kwanza mchezaji wako na kutafuta sasa malisho sehemu nyingine?
Si uliona nilikuwa neutralize. Kwanza unaangalia kuna kitu kinaitwa spinning methodology. Mtu akikwambia wewe mshenzi, hutaki kumjibu mshenzi. Unaweza kumwambia ndio. Huyu mtu atakwambia tena mshenzi mara mbili? Hawezi. Atatafuta kitu kingine. Sasa akikitafuta kitu kingine hapati. Kwa akishakuwa hapati, sasa ndio unavochomeka kitu kingine. Muda mwingine uungwana ni sehemu katika maamuzi mazuri. Na mtu akikutukania mama yako unatakiwa umwambie asante. Haendelei tena. Kwa hiyo ulichokifanya ni kunyamaza.
Ni kwenda kuzungumza nao very simple tu bwana, if you kama humtaki basi it's okay. Baada hapo ulimsikia kaenda
Okay.
Dodoma.
Ndio.
Baada hapo, baada ya msimu mmoja, bwana yeye Jamal Baisa achukua huyo kimya.
Katulia.
Mimi niko zangu Dar es Salaam, nimepiga gea mpaka Morogoro kimya. Tumekaa pale hoteli siku mbili ya tatu ikaanza mazoezi, nimegeuza chombo mimi na mke wangu na watoto tumerudi Dar es Salaam. Wewe hujui mpaka nikwambie. Kwa sometimes it's better to play silence more than talking too much. Kwenye vitu vingi sisi ambao tumefunzwa na katika bishara ya Islamia na mazingira ya Kiislamu, kuna hadithi inasema istainu ala injai alhawaiji bilkitimani fa inna kulla dhi ni'matil mahsud. Kwa hiyo mnapokuwa mnaendea vitu vyenu basi viendeni kimya kimya, kwa sababu kila penye neema hasad iko karibu zaidi. Watu watakuhusudu tu labda. Mtu unampostia vyakula 9 wakati kakaa na njaa. Vipi hata kumind huyo?
Lazima mume. Kwenye idara yenu ya habari ndani ya Young Africans, ina Nugaz, ina Bumbuli. Kipambanishwa kwa sababu kwa maneno ya nje ya wengine wanasema Bumbuli ni yule ambaye anapendwa na uongozi, yani amekuwepo pale kwa ajili ya uongozi, lakini wewe upo kwa ajili ya GSM. Unatoleaje ufafanuzi hili?
Kwanza hilo mimi ndo nakusikia wewe. Sija kulisikia. Mimi nimekuwa hired na Dr. Mshindo Msolla na kamati ya utendaji.
Ndio.
Sasa yeye anapendwa na uongozi upi zaidi ya huo?
Kwamba uongozi uliochaguliwa ndio ulikuwa unataka Bumbuli awe msemaji wa Yanga, wakati GSM
Haiko hivyo. Unajua watu wanaletesha ile figisu ili kutengeneza contradiction. Lakini mimi ni fans engagement officer and spokesman. Yule ni ofisa habari. Aandae, apike, nichukue, nifunguke. Kwa hiyo very simple tu. Hakunaga, hamna kuvutana.
Bosi nani?
Sema tu nani? Ni yeye ndo mkuu wa idara.
Okay.
Yeye ndo mkuu wa idara. Hilo wala sio la popote, na huwa nasema hilo sio la kupinga. Na mimi katika, kama utakuwa unanijua vizuri, mimi sio mpenda vyeo. Mimi mpenda vitendo.
Ndio.
Mimi napenda vitendo.
Mimi nataka tubaki hapa hapa kwenye La Liga. La Liga na Celta Vigo. Ukisikia hivyo kuna nini hapo Yanga?
Omba dua. Omba dua.
La Liga na Celta Vigo.
Omba dua tu.
Tuambie kidogo kuhusu.
Hebu zungumza kitu hapo.
Tuombe dua kwa sababu chochote fa innamal usri yusra. Kila penye uzito wepesi uko karibu. Nadhani next week I have some good news for you inshallah. Tulie kidogo. Fanya.
Juu.